Hili zaidi ili waumini wamesema hapana, kila mtu aishi kivyake, maana wamekaa sawa kimya. Nimesema mengi hapa, nikasema naomba na hili Mungu ashuhudie kwamba hisia zangu na ninavyotamani mimi kama kiongozi ni hii jamii lazima tuishi katika maisha ya pamoja, sawa? Tupashane habari juu ya shida zetu na matatizo yetu. Jambo hili ni sahihi? Wangapi wanasema ni sahihi jambo hili? Sote tunasema sahihi. Mwenyezi Mungu ameshuhudia hilo. Sasa atakayekaa kimya na jambo lake likamsibu akaharibikiwa, halafu akaanza kutukana, ndio Uislamu gani huu? Hakuna cha imamu, mbona sijawaona? Imamu ana taarifa. Mimi nahitaji nijue tatizo la kila Muislamu. Ninahitaji hivyo mimi nijue tatizo la kila Muislamu, shida ya kila Muislamu, niwe na uwezo wa kutatua au sina uwezo, lakini nina haki ya nini ya kujua. Naweza nikatoka huko nikaenda msikitini hapa nikasema, jamani, kuna kazi ya Mungu, kuna mwenzetu, kuna moja mbili tatu, anahitaji moja mbili tatu, na ile kufanya nini likawezekana. Sasa kama utakuwa na jambo lako ukaona aibu kulisema, Mungu ashuhudie kwamba tumejitoa kwenye nini, kwenye dhima. Lakini tunahitaji kuanzia sasa tujitambue hivyo. Nirudi upande wa pili, kwa upande wa wazee wangu na vijana. Mara nyingi kina mama hatuna kauli nao kwa sababu wanakuwa ni wepesi wa kutikia kwenye mambo ya dini, lakini mara nyingi kina baba ni wazito, kina baba na vijana ni wazito wa kukimbilia kwenye mambo ya dini. Leo hii tunafuta, tunaanza ukurasa mpya, tuitikiane. Sawa wazee? Mara nyingi kina mama hata kuja kwa msikitini ni kwa dharura za nini, za Ijumaa au Idi, lakini swala nyingi wanasalia majumbani. Sisi wanaume ndio tutakiwa mara kwa mara, isifikie hatua Muislamu kutwa nzima, kijana mzee, haukuonekana subhi, hukuonekana dhuhuri, hukuonekana alasiri, hukuonekana magharibi, hukuonekana isha, wiki nzima. Eh bwana, vipi? Nipo tu, bwana, nipo tu. Hiyo sio sahihi. Lazima tukutane mara kwa mara, tupashane habari mara kwa mara, tusiwe wazito. Mara nyingi sisi ndio wanaume tuna shughuli nyingi mno, lakini shughuli ya mdomoni. Ukimfuatilia mtu na hizo shughuli zake, unakuja kumkuta hana shughuli. Asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3 yupo kijiweni anakunywa kahawa, sawa. Akitoka hapo saa 3 anakuja nyumbani, anakuta mama ameshapika chai, anakula zake nini? Chai. Anatoka anaanza kufanya nini? Kuzunguka zake mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani. Saa 7 anakuja anakula, shashiba, analala zake mpaka jioni, anakwenda mpirani kwenye kahawa mpaka saa 4 usiku. Hizo ndio shughuli zake zinazosababisha au asionekane msikitini. Sio shughuli sahihi. Na kuombeni sana kwa wito wa Mungu na Mtume, tusidharau. Roho zinauma. Anapopita mwenyekiti wa Nzengo mtaani akawaita watu, wanaahirisha shughuli zao, wanaahirisha mambo yao, wanafanya kazi wanaenda kuomba ruhusa, wanakuja kumsikiza mwenyekiti wa Nzengo. Anawaambia nini? Ana msaada gani nyinyi? Kiongozi wako wa dini alioshika bendera badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuita kwa jambo la dini, unatoa udhuru. Kuna watu wengine tunapitana mitaani hata hatujuani. Kuna wengine mpaka leo hii itikadi yao kwa mimi wanajua mimi ndio mwalimu zaidi. Mpaka leo hii wapo wanajua mimi ndio mwalimu zaidi. Anakuja kabisa, mwalimu zaidi bwana, alikuwa anakutafuta sana na mimi nakubali mimi ndio mwalimu zaidi. Na huyu anamuita mwalimu Balilusa, na yeye anaitika hivyo hivyo. Wapo Waislamu wallahi, na hapa wengine unafahamu viongozi hapa pale, unajua kuna yule mmoja mrefu mrefu yule ana tumbo tumbo kubwa, mwingine fupi mrefu mrefu, Yaani tunafahamika kwa maumbile, mmoja mfupi mfupi mnene mnene, mwingine mrefu ana tumbo kubwa kubwa, ndio kiongozi anajulikana. Kwa hiyo ni mambo ya aibu. Lazima Muislamu umjue kiongozi wako. Lazima Muislamu umjue kiongozi wako na ujifahari kwa kiongozi wako kama jinsi kiongozi anajifahari kwa nani? Kwa waumini wake. Turudi kwa Mungu, turudi katika Uislamu. Mimi nilikwisha hapa, narudia kusema hizo itifaki zenu za Nzengo mnazijua nyinyi, lakini udhalilishaji mnaopata kwa mitaani kwa mambo ya Nzengo, kama nyinyi ndio mnaamini Nzengo ndio Mungu wenu na mtume wenu, mtafika mahala pabaya. Lakini haitawezekana, haitawezekana mpaka nitakapotoka hai, kama nipo duniani, kusikia kwamba Nzengo inasema Muislamu asizikwe, watu wasiende kuchimba kaburi, vijana wasiende kuchimba kwa sababu huyu mzee haeleweki, huyu kijana haeleweki, na watu wanakaa vipi jamani, mazishi ngapi? Maana wazee wamesema hapa hamna kuchimba mpaka huyu inaonekana sio yuko hivi hivi. Kwa hiyo wanasema tu shilingi 50,000 ya nini? 50,000 toa kanunue mifuko miwili ya simenti mitatu, leta wapi? Msikitini. Tunaambia vijana msikitini waende kufanya nini? Wakachimbe. Tunamchagua Sheikh Isa na nani na nani waende wakaoshe mwili. Tunamchagua mama fulani na mama fulani waende wakaoshe mwili. Sasa wanaenda kufanya nini? Kuzika, imekwisha. Hawezi kudhalilishwa Muislamu. Nikuulizeni nyinyi waumini wa Nzengo, ni lini mmeugua Nzengo ikanunua matunda ikakuletea hospitalini? Ni Nzengo ipi inayofahamu maradhi ya mtu? Ni Nzengo ipi inayofahamu shida za mtu? Yaani Nzengo yenyewe ni maalum kwa ajili ya nini? Mtu ameshakufa, ndio shilingi 1000 moja moja moja, mnakwenda dukani kununua mchele, mnaacha na deni. Nimeshashuhudia huko ndani wale wazee wanajiita wazee wa Nzengo, wakitokea msiba wanakwenda dukani kwa kutegemea lile kitabu la nini la Nzengo, wanachukua mchele, wanachukua mafuta, wanaenda kuchana, wanachukua nyama, wanakuja wanapika, wanakula. Msiba fulani andika watakuja kulipa. Halafu waumini hao wale watu wa Nzengo mchango hawapikii deni, wanaenda kulipa iliyopatikana tayari, kama ni shilingi wamechukua bidhaa labda shilingi 200,000, umepata 100,000, unaenda kulipa 100,000 100,000. Baada ya wiki moja unafuatwa mzee, mzee, tumekuja bwana, tunakudai nini? Unadaiwa shilingi 100,000 ya nini? Wakati wa msiba walikuja kuchukua kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kuna watu wanaachiwa madeni. Sasa hapo umesaidiwa au umeingizwa kwenye matatizo? Na kuulizeni, unakuwa umesaidiwa au umeingizwa kwenye matatizo? Basi tumrejeeni Mungu. Nzengo ya Uislamu ni msikiti. Hawezi kudhalilika Muislamu mahala palipo Waislamu hata siku moja. Tuache kujidhalilisha kwa watu tukadhalilisha dini yetu. Kwa hiyo wote turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuwe kitu kimoja. Tukifahamiana shida zetu, tutajua hatua kwa hatua mpaka mwisho wa tatizo na namna tulivyolimalizia tatizo hilo. Nafikiri haya mnaelewa vizuri, mnanielewa vizuri. Kama tunaelewana vizuri, mnarudi kwa wazee, mnarudi kwa vijana. Nyinyi ndiyo tatizo kubwa. Vijana wapo wengi na tunawafahamu. Ninaomba vijana mkazungumze na vijana wenzenu katika mtaa wenu huu wa Uthmani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia hapa mpaka Nguzo Nane. Zaidi ya hawa wazee wawili, mzee aliyepungua hapa ni mzee Saidi Mbozo tu, hakuna tena zaidi ya wazee hawa na mzee Garama wanne tu na mzee Mlenda, wazee watano.
Mzingarama.
Eneo lote ni wazee wangapi? Watano. Sasa na hawa ndio wazee huwa wanaonekana kuja wapi msikitini, kila kwenye jambo wako hivi. Fikie hatua tuwaambie wazee kuna msiba, leo mkashinde, inaingia nini eh?
Kaja mlevi siku moja humu hapa anatutia vibakora hapa, tuko na wazee. Nyinyi wote vijana hapo, hata tunaisaidia vipi? Mimi kama imamu nitapambana na watu wangapi? Eh? Kwa hiyo naomba vijana tusogelee mambo ya dini. Hakuna ukombozi katika maisha yetu ila ukombozi wetu mambo ya dini. La mwisho, tusikate tamaa. Tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamekushajikatia tamaa, wameshaona kwamba wao labda maisha wanayoishi na mambo ima walioyafanya au wanayoyafanya, wanaona hawana sababu na Uislamu wao kujisogeza katika nini? Katika dini. Nikuulizeni tulioko hapa, wote tulioko hapa, ni nani anaweza kumshuhudisha Mungu hapa msikitini kwamba hana kosa wala tatizo la kibinadamu katika kuteleza na katika kumkosea Mwenyezi Mungu? Nani aliyosalimika na hili? Anyoshe kidole. Hakuna mtakatifu katika dunia hii, hakuna mtakatifu, na Mungu anajua madhaifu ya kibinadamu. Wewe ukiwa unaswali, unakuja msikitini unaswali, mwingine Muislamu hadi msikitini kuswali, yeye anakwenda zake kunywa pombe. Dosari ya huyu ni kwenda kunywa pombe na kutokuja wapi msikitini. Lakini kuna mtu anakuja msikitini kuswali usiku anawanga. Ni mtakatifu huyo? Ni mtakatifu? Kuna mtu anakuja kuswali, akitoka tu nje ya msikiti mlangoni, kama ni mama hapo baba hapo, anaanza kuteta. Tuangalie dhambi ya kuteta na dhambi ya mtu kunywa pombe, ni ipi kubwa? Dhambi ya kusengenya ni ipi kubwa? Dhambi ya kusema uongo, dhambi ya kuchonganisha watu. Mtume anasema kafa bil mar'i ithman ay yuhadditha kulla ma sami'a, yatosha mtu kupata madhambi kwa kujenga tabia ya kuzungumza. Yani sikio, kuna mtu mwingine akisikia tu mzee hili na Changa wamekutana wamesalimiana, wakazungumzia injini ya gari, tayari unakuta habari hizo stendi, unakuta habari hizo soko kuu mjini, unakuta habari hizo msonani. Wapo watu wa namna hiyo. Muislamu huyo. Sasa unaweza kukuta mtu ni mlevi, asubuhi anamka zake anaenda kwenye kazi yake, jioni anakwenda kulewa, anarudi nyumbani kwake kimya, hana habari ya jirani yake alifanya hivyo. Kuna mtu mwingine akisikia tu mama amepigwa ngumi kwa mume wake asubuhi, kabla hawajaamka tayari kaisha tu message kwa zake, jamani, leo hii fulani imemkuta amepigwa kweli kweli. Watu wanawasiliana usiku wa matukio ya watu ambao hayawahusu. Sasa kuna watu ambao siku ya Kiyama watafufuliwa ndimi zao ni ndefu hapa na tinde, hukumu haijapita, ulimi uko tinde, wewe uko hapa unahangaika kuuvuta, inashindikana. Kwa sababu ya nini? Ya uongo uongo. Waislamu, hakuna mtakatifu. Sasa tunasema wapo Waislamu wenzetu wanaonekana ni wabaya sana kwa sababu wanalewa. Yupo Muislamu anaonekana ni muhuni sana kwa sababu anaonekana mitaani, lakini wapo wamekaa kimada. Wale waliokaa kimada wanaheshimiwa, wanaonekana sio wahuni. Yule anayetembea anaonekana nini? Muhuni. Wote si uzinifu tu, ni uzinifu, sio uzinifu? Sasa aliyotakasika ni nani? Aliyetakasika nani? Sasa kuna watu wamefikia hatua wanaogopa kujisogeza kwenye mambo ya dini, Kwa sababu wanahisi walioyafanya labda hayastahili kuwafanya kuwa wanadini. Nasema hapana. Wale walevi wetu vijana, wavuta bangi wetu vijana, wabuya unga vijana, wajue habari za msikiti, habari za dini. Siku ya kuja kwenye kikao wasilewe, waje wakavu, tuzungumze ya Mungu na Mtume, wakirudi wakafanya mambo yao. Lakini najua vikao viwili vitatu, mtu roho itafanya nini? Itamsuta, ataacha. Sisi sote ni madhaifu, tuna mapungufu. Wala usithubutu kumnyoshea kidole mwenzako, kaja sio msikitini, na fulani kaja, ya Mungu mengi. Kwa nini? Ni nani kati yetu kuanzia balehe yake ameanza ibada mpaka umri alionao hajaacha hata siku moja anyoshe kidole mtu? Shida zikitupiga tunamkumbuka Mungu, tunakuja kusali. Akituondoshea shida Mungu tunamsahau. Maana kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu baada ya kupata nini? Shida. Bwana vipi? Jamaa siku hizi bwana mimi nishaacha pombe zamani. Naiona kabisa napoteza fedha zangu, nyumba yangu haina amani. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe wakati huo mipango ya fedha ifanya nini? Imekwama. Huyo huyo aliyeacha pombe miezi miwili mitatu na kuonekana msikitini, baada ya kupata neema anarudi kule kule. Kwa hiyo tuna tabia hizo binadamu, kipindi tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunabadilika, na kipindi tunafanya hivi. Haya ndio mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo tuwaambie wenzetu tunawafahamu, wasikimbie mambo ya dini. Kuna kina mama wanatembea na vimini, wanatembea na masuruali, wanatembea na mtu gani? Asikatishwe tamaa huyo mama, aje. Tutampa tutaratibu kwamba suruali si dhambi Muislamu kuvaa, lakini katika mazingira gani? Si halali mwanamke kutembea bila suruali, lakini iwe ndani ya nini? Ya nguo. Tena anarehemewa na kuombewa dua na malaika mwanamke anatembea amevaa nini? Suruali, lakini sio suruali tupu. Sijui mmesikia kina mama? Mmesikia? Sasa hata kama ni katika mazingira hayo, waambieni waje, tusiwaone ni wabaya, kwa sababu akifa ni mtoto wa Mzee Idi, akifa ni mtoto wangu na walevi wake. Nikiotangazia kwamba mwanangu amekufa kwenye makombe yake, mtakuja hamji? Na mtakuja au hamji? Atazikwa au hazikwi? Tumekimbia nini sasa? Tunakuwa tumekimbia nini? Waambieni waje, na tuwaambie lugha nzuri, ili wote tuwe pamoja. Isifikie siku ya siku imetokea ndio tunaanza mara niende mara nisiende, mara niende mara nisiende. Hisi itakuwa sio sahihi. Wakatae wenyewe, lakini bado tuna wajibu wa kuhakikisha tunaitikia mambo ya Mungu, tusikate tamaa kutokana na madhaifu ya kibinadamu ambayo kila mtu ana madhaifu yake.